Waturuki watashiriki katika uchaguzi mkuu unaoitishwa mapema ambao utampa kwa mara ya kwanza rais madaraka kamili ya utawala kufuatana na mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa na Rais Tayyip Erdogan mwaka jana. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi ama kwa kiongozi huyo kukabiliwa na ushindani mkubwa katika uchaguzi huo wa Jumapili katika miaka 16 ya utawala wake, ambapo uchunguzi wa maoni ama uchaguzi wa maoni unaonyesha chama chake huenda kikapoteza wingi wake wa viti katika bunge. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya uchaguzi huo.
Rais Recep Tayyip Erdogan aliitisha uchaguzi mapema mwaka mmoja kabla ya muda wake kumalizika katika matumaini ya kupata ushindi kwa urahisi, lakini badala yake anakabiliwa na ushindani mkali kutoka wagombea wengine watano. Hapo jana kwa mara ya kwanza alikiri kwamba huenda chama chake tawala cha Justice and Development Party AKP kitashindwa. Tamko hilo la nadra kutolewa na kiongozi huyo ambaye hajapata kushindwa katika uchaguzi tangu kuchukua madaraka miaka 15 iliyopita ni pamoja na makosa kadhaa na matatizo yanayokumba kampeni yake. Katika kujaribu kuonesha mafanikio yake hapo jana alitua katika uwanja wa ndege mpya ambao haujafunguliwa bado, akijivunia kwamba utakuwa uwanja mkubwa duniani ifikapo mwaka 2030 pale uwanja utakapoweza kupokea abiria milioni 150 kwa mwaka. Huo ukiwa ni ushahidi wa maendeleo makubwa Uturuki imefanya chini ya utawala wake, akigeuza taifa hilo lilokuwa na uchumi mdogo kuwa soko kubwa katika nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati. Kabla ya kuwasili huko, alihutubia mkutano wake mkubwa kuliko wote wakati wa kampeni hii.
24 Haziran'da
Kila kura utakayopiga kwa ajili ya People's Alliance hapo Juni 24 itakuwa ni hatua ya mwisho kuzika mfumo wa kale wa Uturuki uliosababisha mapinduzi ya kijeshi. Na kila kura utakayopiga AKP unahakikisha mustakabali mwema.
Mgombea upinzani atakayemletea ushindani mkubwa Rais Erdogan ni kiongozi mpya wa chama kisichofuata misingi ya kidini cha CHP, Muharrem Ince, aliyekuwa mbunge kwa miaka 15 na kuweza kuvutia mamilioni ya watu wakati wa kampeni yake.
Milletimizin isteğiyle.
Katiba inampatia mtu mmoja kila kitu: bajeti, mahakama na bunge. Hii inatokea kwa mara ya kwanza. Kwa sababu ya jambo hilo inabidi tupinge. Huwezi kumkabidhi mtu mmoja pekee madaraka yote hayo.
Katika uchaguzi wa rais, uchunguzi wa maoni unaonyesha huenda kukawa na duru ya pili hapo Julai 8, na kwa upande wa uchaguzi wa bunge, chama cha Kikurd cha HDP kinatarajiwa kupata 10% za kura na hivyo kuweza kupata viti katika bunge la viti 600 na hapo kupunguza idadi ya viti vya chama tawala. Na wachambuzi wanasema huenda ikawa bora kwa Uturuki, kwani rais atalazimika kuridhiana na bunge ambalo halitakuwa na wingi wa viti wa chama chake. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.